Na wafanye kazi pamoja kwa ajili ya taifa letu likaweze kwenda mbele.
Na baadhi ya viongozi wa makanisa mjini Kisumu wamemkosoa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kile wanachosema ni kuwa ni mbinafsi. Askofu wa kanisa la Coptic mjini Kisumu John Pesa amemshauri Gachagua kuwa mpole na kumheshimu Rais William Ruto, akisema hakuna marais wawili katika taifa la Kenya. Aidha, ameshauri mke wa naibu rais Dorcas Gachagua kuketi chini na Gachagua na kuzungumza uhusiano wake na Rais William Ruto.
Napenda sana Gachagua na jina lake hiyo ya Gachagua ni nzuri sana, kwa maana alichaguliwa kama vile jina lake. Na Gachagua aone president yake ni president yake. Watu hapana danganya yeye ati ukiwachana na president watu wa Mount Kenya wanaweza kuchagua wewe president nyingine. Hakuna president mbili katika Kenya, ni moja tu, na yeye ni makamu wa rais. Akumbuke hiyo maneno. Hata bibi yake ni mtu mhubiri, yeye asumuse na bwana yake polepole. Mama Dorcas, sumusa na bwana yako ili utengeneze vitu, lakini usiende haraka ati unaona pesa na magari kubwa kubwa. Sasa nyinyi unaanza kutaka ile ya juu, wataka ile awamalize hii.